Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Zanzibar umeendesha mafunzo kwa maafisa wa jeshi la polisi kutoka vituo mbalimbali visiwani humo, ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali pamoja na maofisa kutoka chuo cha mafunzo yaani magereza, kwa lengo la kujadili na kutoa uelewa wa namna ya kupambana na makosa ya udhalilishaji, masuala ya haki za binadamu na kuwakumbusha maofisa hao kuendelea kufanya kazi kwa kufuata misingi ya haki za binadamu na kujadili changamoto zilizopo hususan ukatili wa kijinsia na ukatili wa watoto ili kushauri namna bora ya kutatua na kuondokana na changamoto hizo.
Sasa tumekuwa tukisupport mahakama katika sehemu tofauti tofauti. Moja ni kuwapatia mafunzo majaji na mahakimu jinsi ya uendeshaji wa kesi zinazohusiana na masuala ya haki za binadamu, na pia tumesupport mahakama kufanya maboresho ya ndani. Kuna kamati tano zile wameziunda, sisi tukaunga mkono juhudi zao na kufanya maboresho yao ya ndani. Kwa hiyo kwa sasa tumekuja kwa jeshi la polisi na tunaamini tutapata ushirikiano mzuri zaidi kama ambavyo tunapata kwa vyombo vingine. DPP hapa tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu sana, hata juzi tulikuwa pamoja hapa ukumbi huu huu. Chuo cha mafunzo tumetoa msaada kule ili kuhakikisha tunaboresha hali ya wanafunzi wetu kwenye chuo cha mafunzo. Lakini tulikuwa tukifanya kazi na Attorney General na ofisi ya Rais, Katiba na Sheria.
Warsha hiyo imefanyika katika ukumbi wa Golden Tulip, huku mgeni rasmi akiwa Kamishna wa Polisi Zanzibar Mheshimiwa Hamad Khamis Hamad aliyefungua mafunzo hayo na kutanabaisha baadhi ya changamoto zinazokumba jamii visiwani Zanzibar, ikiwemo masuala ya ukiukwaji wa haki za binadamu hasa ukatili wa kijinsia kwa watoto.
Vitendo vya ubakaji, ulawiti, ndoa na mimba katika umri mdogo na vipigo husababisha msongo wa mawazo, hofu, kukosa kujiamini, kupata maambukizi na kujiona hawafai katika jamii. Haya ni baadhi tu ya maumivu ya kimwili na kiakili wanayowapata waathirika. Wakati mwingine ukatili wa kijinsia husababisha vifo. Vitendo hivi vinaathiri msingi imara wa afya na maisha bora yenye usalama kwa watoto wetu. Ndugu washiriki, vitendo vya ukatili wa kijinsia hufanyika majumbani, mashuleni na sehemu nyingine ambazo katika hali ya kawaida huwezi kutegemea zinaweza kutumika kwa matendo hayo dhidi ya watoto. Wanaotenda matendo hayo ni kwamba asilimia kubwa wanajulikana au walio karibu na waathirika. Kwa mfano, kuna wazazi. Mnaweza mkashangaa, lakini wakati nikiwa hapa kama naibu mkurugenzi wa upelelezi kuanzia mwezi wa pili mwaka jana hadi mwezi wa tano, niliwahi kukutana na kesi ambayo mzazi amewaingilia watoto wake mwenyewe hapa mjini Unguja, watoto watatu kama sikosei. Kuna ndugu wa karibu wanahusika, majirani, walimu na kadhalika. Ifahamike kwamba ukatili wa kijinsia ni ukiukwaji wa haki za binadamu zinazolindwa kikatiba. Katiba zote mbili, katiba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ile katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inalinda haki za binadamu. Sisi kama wasimamizi wa sheria tuna wajibu wa kuhakikisha haki hizo zinadumishwa, zinalindwa na kutekelezwa pale zinapoonekana zinahujumiwa.
Aidha, kamishna ameongeza kwa kueleza majukumu ya jeshi la polisi ikiwemo kulinda utawala wa sheria huku likizingatia uhuru na haki.
Ndugu washiriki, Jeshi la Polisi na Ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka ni miongoni mwa taasisi za serikali zinazounda mfumo wa haki jinai. Mfumo huu jukumu lake kubwa ni kulinda utawala wa sheria ambao ndio kipimo cha matumizi ya mamlaka ya kiserikali. Sheria zinatupa mamlaka polisi na waendesha mashtaka kutekeleza majukumu ya kiserikali. Utawala wa sheria unaweka matumizi ya mamlaka hayo chini ya sheria. Hivyo tunapotumia mamlaka hayo tutambue tunao wajibu wa kuzingatia uhuru na haki kwa madhumuni ya kuendeleza, kulinda na kudumisha utawala wa sheria.
Akizungumza na maofisa wakati wa ufunguzi wa mafunzo hayo, mratibu kitaifa THRDC Onesmo Olengurumwa ameeleza maofisa wa jeshi la polisi hutambulika kama wadau namba moja wa haki za binadamu hasa kutokana na majukumu yao.
Jeshi la Polisi mna jukumu ambalo mnalifanya ambalo kikatiba, kisheria ni utekelezaji wa misingi ya haki za binadamu. Kazi zenu, majukumu yenu kuanzia asubuhi mpaka mnaamka, mnalala mpaka usiku, kazi zenu zote mnazozifanya ni za ulinzi Na utetezi wa haki za binadamu. Na ndio maana tunaona kwamba sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunawatambua sisi kama mtandao, kama jeshi la polisi ni watetezi wa haki za binadamu. Kulinda watu na mali zao tayari ni jukumu la kulinda haki za raia, tayari ni jukumu la kulinda na kutetea haki za watu. Ikitokea mtu ameibiwa mali zake, sehemu ya kwanza kukimbilia ni polisi. Maana yake nini? Anahitaji utetezi. Ikitokea mwanamke amebakwa, sehemu ya kwanza kukimbia ni polisi. Maana yake anahitaji utetezi. Kwa hiyo Mtanzania yoyote au Mzanzibari yoyote anayeonewa, sehemu ya haraka haraka ya kukimbia ni polisi. Kwa maana yake hiyo ni kwamba kazi zetu sisi watetezi wa haki za binadamu na nyie ni kazi ambazo zinafanana. Lengo letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata haki zao. Sasa katika kufanya majukumu yetu changamoto huwa zinajitokeza. Changamoto huwa zinajitokeza, na kutokana na kwamba jeshi ni kubwa, lina mifumo mingi, lina watu mbalimbali, changamoto huwa zinajitokeza. Wakati mwingine badala ya kuzilinda hizo haki, wakati mwingine zinatokea hizo haki tunajikuta tunazikiuka pia. Sasa ndio essence, ndio dhana sasa ya kukaa pamoja, kubadilishana mawazo, ndio maana tunaita refresher, kukumbushana wapi tuna majukumu ya kulinda haki za binadamu na ni wapi tunakuwa tunakosea, ili kuweza kujirekebisha kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunatimiza yale majukumu ya kitaifa ya kulinda na kuendeleza haki za binadamu.
Mafunzo haya kwa maofisa yameandaliwa kutokana na kuwepo wa ongezeko la vitendo vya ukatili wa kijinsia visiwani Zanzibar, ambapo kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Juni 2022 jumla ya kesi 487 za udhalilishaji zimetajwa kuripotiwa katika vituo mbalimbali vya polisi visiwani Zanzibar, ukilinganisha na kesi 634 za udhalilishaji zilizoripotiwa kwa mwaka 2021, jambo lililopelekea jeshi la polisi pamoja na mamlaka mbalimbali kuhakikisha jitihada za ziada zinafanyika ili kumaliza kabisa changamoto hizo.
Dhana ya haki ya binadamu ni dhana pana ambayo kwa ujumla hatuwezi kuiepuka katika maisha yetu, katika majukumu yetu na katika shughuli zetu zote kwa ujumla. Kwa hiyo katika utekelezaji wetu wa majukumu tunapaswa kuzingatia suala zima la haki za binadamu. Kwa mfano, kama sisi waendesha mashtaka tuna uhusiano mkubwa na suala hili zima la haki za binadamu, hatuwezi kuliepuka. Wakati waendeshaji wa kesi zetu tunatakiwa tuzingatie suala zima la msingi la haki za binadamu, zikiwemo haki za washtakiwa, haki za waathirika wa makosa ya jinai, mashahidi, pamoja na njia mbalimbali ambazo tunatumia. Tunatakiwa basi tuzingatie haki za msingi za binadamu. Kwa hiyo katika mafunzo haya ni matarajio yangu labda tutajifunza mambo mengi, lakini pia tutakumbushwa, kwa sababu ni dhana ambayo tuko nayo. Tutakumbushwa wajibu wetu katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku.